Bwana, kuna vitu ambavyo tumeambiwa miaka mingi iliyopita, lakini hatujawahi kujiuliza vinamaanisha nini. Mfano ukiambiwa utaona cha mtema kuni, umewahi kujiuliza mtema kuni aliona kitu gani? Nitakwambia tu siku moja mtema kuni aliona nini ambacho mpaka leo mtu akiambiwa utaona cha mtema kuni anaogopa. Lakini habari njema ni kwamba timu mbili tayari zimevuka hatua ya awali ya mashindano ya CAF na kusonga mbele kwa maana kutoka Tanzania bara. Yanga wamevuka wakitoa Wiliete ya Angola. Singida Black Stars wamevuka wao wakiitoa Rayon Sport ya Rwanda. Karata inabaki kwa timu nyingine mbili za Tanzania bara kesho, Simba dhidi ya Gaborone United. Mchezo bado unaonekana kama asilimia 40 kwa 60, Simba akiwa na 60, 40 kwa Gaborone, lakini Azam FC na El Merreikh Bentiu wao mechi ikionekana kama ni asilimia 80 kwa 20, Azam FC akiwa na asilimia 80. Nini hasa ambacho kitakwenda kutokea hapo kesho ni jambo la kusubiri na kuona, lakini inavyoonekana timu nne zina nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata kwenye mechi za CAF kwa mwaka huu. Pengine tunaweza kwenda kuweka historia kuwa na timu nyingi hatua ya makundi. Nisiseme mengi, mambo ya CAF yana wenyewe, lakini mtema kuni aliona nini? Tusubiri, tutakwenda kuona kwenye mechi za CAF za msimu huu, na mimi nitakwambia mtema kuni aliona nini, na nikwambie tu kwa kama ulikuwa hujui, mtema kuni aliishi Marangu Mtoni huko Moshi.